Naam, wana Mwafrika, bado tuko ndani ya taifa la Burkina Faso kwa mtaalam Captain Ibrahim Traore, mwalimu wa darasa. Namuita mwalimu wa darasa kwa sababu viongozi wa Afrika wanapaswa kujifunza kutoka kwake. Huyu ndo anafaa kuwa headmaster huyu, awafundishe. Pamoja na umri wake mdogo, lakini anaonekana akili yake iko mbali sana, inawaza mbali mno kuliko viongozi wengi wa Afrika ambao wana umri mkubwa, wengine ambapo sasa kwa umri huo ni wazazi wake kabisa, ni baba zake. Sasa mwamba Ibrahim Traore katika kuifanya Burkina Faso kuwa better today than yesterday and better tomorrow than today, kuifanya Burkina Faso iwe bora kuliko jana, iwe bora kesho kuliko leo, basi katika hatua hizi amepiga marufuku mitumba. Mitumba, nguo za marehemu ambazo wamevaa huko Ulaya zinakuja kuvaliwa Afrika, yeye amepiga marufuku. Yes, tunajua mitumba ni kimbilio la wanyonge kwa sababu mataifa mengi ya Afrika ndiyo yanaendelea, yanapiga hatua. Utakuta Afrika kila mahali mitumba imejaa. Wafanyabiashara na wao wapo wa mitumba, wanafanya nini kazi hizo za kuuza mitumba, kwa sababu mitumba imekuwa ni kimbilio la wengi ambao ni wanyonge, ambao tunaita ni wanyonge au watu ambao ndio mataifa yetu haya ya Afrika yanaendelea kukua. Lakini kwa Ibrahim Traore yeye ni marufuku kuleta mitumba ndani ya taifa la Burkina Faso. Hii inamaanisha nini? Afrika tunalima pamba nzuri, na pamba hii ndio ambayo inachukuliwa Afrika, inauzwa na kusafirishwa nje ya nchi. Ikifika kule wanaenda wanatengeneza nguo bora kabisa. Ndio hizo unasikiaga nguo zimetoka Uturuki, nguo zimetoka Marekani zile, au unaambiwa maana zile ni bei kweli. Maana unakuta suti kwa kweli ambayo imekaa imependeza vizuri ya Uturuki, si ajabu huku kauziwa milioni 2, milioni 3. Lakini ni nini kinachofanya iuzwe milioni 2, milioni 3? Anakuambia hii ni pure cotton. Lakini hiyo cotton imetoka wapi kama sio Afrika? Hmm? Najua mataifa mengine pia ndio na yenyewe yanalima pamba, lakini hiyo pamba imetoka wapi kama sio Afrika? Kwa hiyo Ibrahim Traore pale alipo pale amepiga marufuku mitumba kwa sababu sasa ya hiyo ikiwa na maana kuwa ina maana yuko njiani kujenga kiwanda cha kutengeneza nguo au viwanda, maana sio kiwanda kimoja, viwanda vya kutengeneza nguo katika taifa la Burkina Faso, alafu watumie pamba inayolimwa ndani ya Burkina Faso na Afrika kwa ujumla, kwa sababu ukumbuke mwamba amewekeza sana kwenye kilimo. Ndio maana umeona amekuwa akinunua pembejeo, amekuwa akinunua vifaa vya kilimo, vifaa vya kisasa kama vile matrekta haya, umeona ananunua yani vifaa mbalimbali vya kisasa kwa ajili ya ku facilitate kilimo, swala la kilimo pale ndani ya taifa hili ambalo ni taifa la Burkina Faso, ambapo na yeye pia ndiye kiongozi. Na ukumbuke mwamba alisema yeye sio mwanasiasa, yeye ni askari, na mambo ya maaskari waga yamenyooka hivyo. Ukimpata askari amenyooka, amenyooka kweli kweli, na huyu ni mwanajeshi. Ndio maana juzi juzi hapa alivunja baraza la mawaziri, alafu mawaziri akawaweka makamanda mle ndani, kwa sababu wale wanafuata amri, hakuna sijui cha nini wala nini, tofauti na wanasiasa. Wanasiasa ni waongo sana, tofauti na makamanda. Makamanda wanafuata amri. Ndio maana unaonaga kuna baadhi ya nyadhifa, unaonaga hata hapa kwetu Tanzania, baadhi ya nyadhifa kama nyadhifa za wakuu wa mikoa, wakati mwingine wakuta kuna bodi sijui ya madini, unakuta sijui kuna bodi sijui ya utalii. Unaonaga kwa nini wanateuliwa watu ambao walikuwa ni wanajeshi au watu waliokuwa kwenye nafasi za jeshi? Kwa nini wanateuliwa wale? Kwa sababu wale ni waadilifu sana, tofauti na wanasiasa. Mchukue mwanasiasa tu ametoka kupiga siasa zake mtaani huko, kamweke pale, anachokiwaza yeye na kukifikiria ni upigaji tu. Kwa hiyo ndio maana unaona iko hiyo, kwa sababu hawa wanajeshi ni waadilifu, wamejifunza maadili na wamejifunza kutii oda, kufuata oda. Kwa ndicho ambacho sasa kiko pale ndani ya Burkina Faso. Lakini swala la kupiga marufuku mitumba halijaanzia tu Burkina Faso. Kwa hii Afrika, kwa taifa ninalolifahamu ambalo lilianzaga kupiga marufuku mitumba kuingizwa ndani ya taifa hilo ilikuwa ni Rwanda, Rwanda ya Paul Kagame.
ambapo alipiga marufuku mitumba isiingie ndani ya Rwanda, jambo lililopelekea waliingia kwenye conflict kidogo na Donald Trump wakati ule. Na kumbuka wakati wa utawala wa Donald Trump kwa mara ya kwanza, naye Kagame alipiga marufuku mitumba isiingie ndani ya Rwanda. Sasa kwa ndivyo hivyo, lakini sio Rwanda tu peke yake. Mfano kuna mataifa kama Korea Kaskazini. Korea Kaskazini na wenyewe walipiga marufuku pia vile vile nguo za mitumba zisiingie, na hawa miamba wamepiga bidhaa nyingi kutokea mataifa hususan mataifa ya magharibi zisiweze kuingia ndani ya Korea, kwa sababu wao wana mifumo yao, na hiyo mifumo yao iko tofauti kabisa na mifumo ya watu wengine. Ndio maana unakuta pale mpaka simu wanatumia za kwao, operating system ni ya kwao, wanaita Star 9 hiyo. Na magari wanatumia ya kwao. Unaona wametengeneza makombora ya kwao. Kwa nini? Kwa sababu hawataki kuchangamana na watu wengine, kwa sababu the way kadri mnavyoendelea kushare teknolojia ndivyo usalama wako unakuwa ni mdogo, au unakuwa uko mikononi mwa wale watu ambao wewe ndio unanunua vifaa kutoka kwao. Sasa hapa ni swala la mitumba, kwa sababu mitumba hii ambayo tunauziwa huko Afrika hatujui usalama wake uko namna gani. Hatujui usalama wa hii mitumba uko na, ndio maana unaona kuna magonjwa mengine ambayo yanatokea huko Afrika hata haijulikani magonjwa haya asili yake ni nini. Je, sio hii mitumba kweli ambayo imevaliwa valiwa huko halafu inakusanywa inakuja inaletwa huku? Je, hatuna uwezo wa kujenga viwanda? Yaani tujenge viwanda kwa sababu tuna pamba bora, tuna pamba nzuri Afrika, ambayo pamba hii yani tunaweza kutengeneza nguo nzuri ambazo nguo hizi zikapunguziwa ushuru na kupunguziwa ushuru au kodi ikapunguzwa kabisa, alafu zikapatikana kwa bei rahisi, alafu ni cotton pure, ni pamba pure. Kumbuka nguo nyingi sana tunanunuaga kutokea Uturuki, na ukitaka nguo bora sana wanasema basi ni Uturuki. Waona suti nzuri ni Uturuki, magauni mazuri ni Uturuki, viatu vizuri ni Uturuki. Sasa swali, na maana Uturuki wao ndo wana pamba nzuri peke yao mpaka watu uzie nguo nzuri? No, ni kwa sababu wenzetu wamejitambua, wenzetu wamevuka viwango vya utambuzi, jambo ambalo sasa Ibrahim Traore ndilo na lenyewe anakuja kuvuka kwenye hivyo viwango vya utambuzi na kuweza kujenga viwanda ndani ya taifa la Burkina Faso, viwanda vya kutengeneza nguo ambavyo vitatumia pamba kutokea ndani ya taifa hili la Burkina Faso. Kwa hiyo ndio maana unaona mwamba huyu amekuwa akipiga hatua sana katika mambo mengi. Lakini katika mambo mengi ambayo amekuwa akiyapigia hatua pia tunakumbuka vitu vingi ambavyo kwa mfano kwa sababu yeye anachokitaka hizi rasilimali ambazo zinapatikana ndani ya Burkina Faso zisichukuliwe kwenda nje ya, no, zinatakiwa zifanyiwe kazi pale pale, yaani watengeneze bidhaa kutokea pale pale, sio raw material zinachukuliwa kwenda nje ya Burkina Faso au nje ya Afrika, alafu kule wanaenda watengeneza bidhaa ambazo bidhaa hizi zinarudishwa huko. Kwa mfano Burkina Faso ni wakulima wazuri wa nyanya. Nyanya hizi zilikuwa zinachukuliwa, wanazipaki vizuri, wanaziuza kwenye soko la Ufaransa. Ufaransa kule kuna viwanda vya kutengeneza hizi ketchup, hizi tomato sauce, chili sauce, hivyo hizi tomato paste, wana uwezo wa kutengeneza, wana viwanda kule. Kwa hiyo nyanya hizi zilizotoka Burkina Faso zikienda kule zinatengenezwa hizi, alafu zinarudishwa kama bidhaa Afrika. Kwa maana kuwa Afrika wamefanya ni mahali pa kuchukua raw material na mahali pa kuuzia bidhaa walizozitengeneza kutokana na raw materials ambazo zimetoka Afrika. Yaani, sio kama unaelewa. Afrika wamelifanya ni shamba la kuzalisha hizi raw material, lakini wakati huo huo wamefanya ni soko sasa la kuuzia bidhaa ambapo raw material hizi walizitoa Afrika wakapeleka kwao kule, wakaenda wakazichakata kwenye viwanda vyao, alafu wakazirudisha huku. Ndio maana mwanzo kabisa wakati Ibrahim Traore anaingia madarakani akasema Ufaransa sio kuwa tumewafukuza kabisa, tunataka wawekeze, na kama wanataka dhahabu tunataka wajenge viwanda hapa vya kuchenjua dhahabu, sio wabebe mchanga waende nao Ufaransa, alafu kule wakachakachue wakachenjue hiyo dhahabu wairudishe huku ikiwa ni dhahabu, alafu wanakuja kutuuzia. Sasa tunavaa pete, tunavaa mikufu na mambo mengine ambayo matumizi mengine yanayohusiana na dhahabu. No, alisema wajenge viwanda hapa. Okay, tuna kokoa.
Kama kweli hao wanataka hii kokoa hapa ambayo tunayo, walete wajenge viwanda hapa, watengeneze chocolate itengenezewe hapa hapa Burkina Faso. Sio wachukue hapa kokoa waipeleke kwao wakatengeneze chocolate, alafu kule walete chocolate huku zianze kuuzwa huku. Ndicho ambacho Ibrahim Traore alikuwa anakikataa. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye swala la pamba, tuna pamba nzuri, kwa nini tununue mitumba kutoka nje wakati pamba yetu ni bora kuliko pamba ambazo zinalimwa kwenye mataifa mengine? Kwa nini tununue mitumba kutoka nje? Kwa hiyo hii ameipiga marufuku, kwa maana kuwa sasa viwanda vitaanza kujengwa ndani ya Burkina Faso. Na sio kuwa nguo haziruhusiwi kutoka nje, lakini zisiwe mitumba, ziwe ni nguo kutoka kiwandani. Sio mitumba ambayo imevaliwa alafu mitumba ile imekusanywa kwenye mabeli, hiyo inasukumiwa huko Afrika. Haya, wataenda kuvaa wajinga wajinga huko, wataenda kuvaa washamba wanyonge huko Afrika. Yeye amesema kama ni nguo zije kutoka dukani. Unaona kama nguo hizi za Uturuki, kuna nguo za toka China, ni brand new. Yaani watu wavae hizo, lakini sio mitumba. Kwa hiyo huyu ndio mwamba Ibrahim Traore bado anaendelea na michakato yake katika mambo mengi ambayo anaendelea kuyafanya. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika. Tunawashukuru kuendelea kutufuatilia hapa katika chaneli hii ya Ukuu wa Mwafrika. Asanteni kwa sapoti zenu. Mnapoangalia video zetu, mnaposhare, mnaposubscribe, basi kwa namna hiyo mnazipushi ili ziende na kutupa sababu pia ya kuendelea kutafuta taarifa zaidi na kuwaletea yanayoendelea duniani, lakini pia na Afrika yetu kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni.